Fi muqabilati limani, hii rehema ya Allah inakuja baada ya imani ya mtu. Ukiamini, Allah anapokea imani yako kwa kukurehemu. Wathanna biridwani, nafasi ya pili akaweka radhi, alladhi huwa nihayatul ihsani. Ridhaa ni upeo wa juu wa ihsani. Yule anayekufanyia ihsani akifikia kiwango yuradhi na wewe, yani hapo ndo kafikia climax ya hiyo ihsani yake. Fi muqabilati jihadi, hii ihsani inakuja baada ya jihadi. Watu wamefanya jihadi, Allah akakabili jihadi yao kwa ihsani ya hali ya juu, kwambia niko radhi na nyinyi waja wangu. Maana wengine wamepoteza roho zao kwenye hiyo jihadi, wakapoteza na mali zao, vyote viwili vikaenda, mali imeenda na roho ikaenda. Basi Allah anafika mahala ihsani yake ya hali ya juu, anasema mja wangu niko radhi na wewe. Wathallatha biljinani, pepo akaiweka nafasi ya tatu, fi muqabilati lhijra. Hii inafanana, inamechishwa na hijra. Umeacha nyumba yako, mitaa yako, mashamba yako, mali zako, wamekufilisi, basi ninakupokea, ninakupa mji mwingine, jamaa nyingine, familia nyingine, huku utaridhika. Hii kupewa pepo ni kama umehama nyumbani kwako, mjini kwako, basi Allah anakuhamishia pengine pazuri. Ni mukabala na alhijratu wa tarki alautani, kule kufanya hijra na watu wakaacha miji yao, wakaacha mijengo yao, Allah anawapeleka kwenye mijengo na miji ya uhakika. Ndio unaambiwa ardhi kama hii yote mali ya mtu mmoja, mtu mmoja wewe na familia zako, hutosheki tu. Sasa hivi unapimiwa kiwanja cha futi 70 kwa 70, unasema nina kiwanja changu Jumbi, unajisifu 70 box, na pengine gharama za kukijenga zikushinde. Huko unaenda kupewa kama ardhi nzima hii na hutoi senti 5, gharama yake ni amali unazofanya hapa. Ni ihsani ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuacha yako ukajituma kufanya kuwekeza kwenye dini yake. Waqala al-Ulusi, na amesema mwanawachuoni Ulusi, wala yakhfa, haijifichi, haifichikani, anna wasfa aljannati, huu wasifu wa pepo, bi anna lahum fiha naimun muqim, uliosifiwa kwamba watu wema watakaoingia huko peponi humo watapata neema za kudumu. Haifichiki kwamba jaa fi ghayati allatafa, imekuja katika lugha ya ndani kabisa. Lianna alhijrata fiha sirru, kwa sababu kuhama kufanya hijra ndani yake kuna siri, kama Mtume alivyosema, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imraatin yankihuha. Watu wamefanya hijra kwa mamilioni au maelfu, lakini wanakuwa regarded kwenye hijra yao kwa maana tofauti. Huyu kahama kweli kwa ajili ya Allah, atakuwa ni kwa ajili ya Allah. Huyu kahama huku kafata mwanamke, atakuwa alichokifata mwanamke ndo atakayempata. Huyu kahama kufuata biashara huku, atapata biashara, dunia itamnyokea. Kwenye ile hadithi ndefu, innamal a'malu binniyat. Kwa hiyo hata kufanya haya matendo ya kheri ndani yake mna siri imefichika, anaijua Allah mwenyewe. Na watafanya watu jambo moja watumia, lakini watapata malipo tofauti kwa hiyo siri. Allah ndo anayetawala siri, sisi hatujui, huwa tunajifanyia. Kila mwenye kufanya huwa ana nia yake moyoni, na malipo unalipwa kwa vile ulivyokusudia. Umefanya hili ulikusudia nini? Mimi nilihama kwa sababu nilikuwa kule sina fursa nzuri za biashara. Ilipokuja hii fursa ya kuhama huku, nikajua kwa mtaji nilionao huku mimi nitatoka kimaisha. Kwa hiyo lengo lako ni dunia, utapata. Inafahamika hiyo eh? Kwa hiyo kuna siri ndani ya hiyo hijra, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala na yeye akasema maana ya aliyoyasema yanamaanisha kuna siri ndani yake. Alladhi huwa qat'atun min aladhabi, siri ya hijra ni kipande cha adhabu.
Mtu kuhama kwenye mji wake alipopazoea, anajulikanwa, akaambiwa hama hapa, hamia kwa hala fulani, huna ndugu, huna jamaa, kama umeadhibiwa vile. Kwa hiyo adhabu hii ulioipata hapa kwa muda mfupi duniani, basi Allah atakufariji kwa fadhila zake na rehema zake, na kwa ihsani kubwa atakukamilishia neema zake kwenye maisha yajayo. Kwa kumalizia darsa yetu kwa leo, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha udkhila ahlul jannati aljannata wa ahlun nari nara, wakishaingizwa watu wa peponi peponi na watu wa motoni motoni, pale uwanja wa hisabu peshamalizika kazi, hukumu zimeshafanyika, watu wote weshakaa kwenye makazi yao. Wa motoni wako motoni na wa peponi wako peponi, hukumu imekwisha. Sayaqulu Allahu li ahli aljanna, Allah atawauliza watu wa peponi, ya ahla aljannati, enyi watu wa peponi, hal raditum, hayo mliyoyakuta huko peponi mmeridhishwa nayo? Ya ahla aljanna, enyi watu wa peponi, hal raditum, mumeridhia? Watauliza na wao kwa mshangao, ya Rabbana, e Mola wetu mlezi, hal la adkhaltana aljanna, kwani si ushatuingiza peponi? Hal la taghfira lana dhunubana, kwani si umetusamehe dhambi zetu? Watauliza, kwani si umetufanyia hili na hili na hili na hili na hili, kwa nini tusiridhike? Watahesabu mambo mengi waliofanyiwa, yote mazuri na mengine wamepewa kwa kiwango ambacho hata wao wenyewe hawakutarajia. Umetufanyia haya, kwa nini tusiridhike Mola wetu? Allah atawauliza tena, awala u'tikum akbara min dhalikum, hampendi nikupeni jambo kubwa zaidi kuliko yote hayo mliyopata? Awala u'tikum akbara min dhalikum, sikupeni lililokuwa kubwa kuliko hayo mnayojivunia? Watashangaa pia watu wa peponi, ya Allah, ya Rabbana, wa ayu shay'in akbaru min hadha, kuna kitu gani tena kikubwa kuliko neema zote hizi? Yaani mimi mtu mmoja nimepewa ardhi yote hii kubwa, ina majengo, ina miji ndani yake. Yaani mke fulani yuko pale, mwingine yuko kule, wake wengine wako huko, we unatembea kwenye ardhi yako kwa raha zako. Una mashamba ya kila aina ya miti ya matunda, maua ya bustani na kila kitu, unatembea kwenye ardhi yako, halafu uko huru, hubughudhiwi na mtu, haingii mtu mwingine akatafuta kiwanja hapo. Kila mtu ana maeneo yake. Sasa anauliza mtu, kuna kitu kingine kikubwa kuliko hiki Mola wetu? Allah atawaambia naam, kuna kikubwa kuliko neema mlizo nazo. Kipi? Atawaambia alyauma uhillu lakum ridwani fala askhatu alaikum abadan, leo nimekuhalalishieni radhi yangu, yani kuanzia leo niko radhi na nyinyi waja wangu mliofanya mitihani mkafanikiwa kuingia peponi, na kuthibitishieni niko radhi na nyinyi, na kuanzia leo sitawakasirikia kamwe. Haitatokezea siku mie na nyinyi tukakasirikiana. Hili linamfanya mtu awe huru. Ndo nikatoa ule mfano wa mtu anaishi kwenye nyumba ya kupanga, japo analipia pesa. Kuna siku ngumu anakuja kupewa makavu live, anatukanwa matusi, na halafu anaweza akatukanwa kuambiwa ninakurejeshea chenji yako, hama. Sasa wewe uliishi duniani, inakuja sometimes unakumbuka, ingekuwa si rehema ya Mola wangu kunisamehe, ningekuwa niko kule motoni na mimi kwa niliyoyafanya. Sasa itakuja pia katika akili yako, lakini hakusahau yale mengine, akaja yakakumbuka ushenzi nilomfanyia, si atakuja kunitoa humu. Lakini kesha kuthibitishia kuanzia leo niko radhi nawe, hakuna baya kutoka kwangu litakalokufika. Hii kubwa kuliko hizo neema. Kama hizo neema unazo, lakini akilini ikaja, Hakuna siku atakuja kukumbuka huyu niliyomfanyia akaja akarejesha tena haya, hatakuja kunihukumu tena mara ya pili. Kama una simanzi mahala, hata kama kuna neema utakonda tu. Watu huolewa kwao vyema, kwa mume ndo akenda akakonda. Kula unenepe wewe, kwani ulikuwa unakula kama hivyo? Kula kula mtoto kula, yani hiyo kula inakutokea puani. Jamaa lina simbulia, wakati mwingine mara kibao kapiga, mara hii anakonda. Yuko kwenye neema, lakini wallahi hana raha. Sasa Allah kusema nimekuthibitishia radhi yangu, niko radhi nawe, sitokukasirikia tena kuanzia leo. Yani hapa mimi nakukasirikia viumbe wangu imeisha. Unaishi hapo kwa mapana na marefu, kwa raha zako, maana Allah haahidi jambo alafu akaghairi. Kwa hiyo neema kubwa zaidi kuliko hizo za kukaa peponi ni hii ya kuthibitishiwa niko radhi nanyi, radhi ya Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Aj'altum siqayata alhaji, hivi nyinyi washirikina mnajalia huku kuwapa maji ya kunywa mahujaji, wa imarata almasjidi alharami, na kutunza msikiti mtukufu kwa kuangalia jengo, wakati mnakufuru mnashirikisha. Mujijalie nyinyi kaman amana billahi wal yawmil akhir, muwe kama aliyemwamini Allah na siku ya mwisho. Wajahada fi sabilillahi biamwalihim wa anfusihim, wakapigana kuitetea dini ya Allah kwa mali zao na nafsi zao. La yastawuna inda Allah, hawawi sawa mbele ya Allah. Wallahu la yahdi alqauma dhalimin, na Allah hawaongozi watu madhalim. Yani wewe mshirikina unafanya unayoyaona mema na unategemea Allah si analipa mema anayofanya mtu. Wewe madamu hujamuamini hayo mema unayofanya hayakuongozi, hupati radhi ya Allah, huendi peponi hata kama kuna mazuri umefanya. Allah hamuongozi mtu dhalimu akafanikiwa kwa mema yake anayoyafanya. Imekaa vizuri haya? Alladhina amanu, anafafanua sasa tofauti iliyopo kati ya washirikina na waumini. Wale walioamini kutoka moyoni kabisa, halafu imani yao ikawekwa kwenye vitendo. Wahajaru, wakafanya hijra, wasema hapa tulipo hapa hapatendeki dini, tunahama. Wakahamia mahala ambapo wana uhuru wa kuabudu. Wajahadu fi sabilillahi, la tatu, huko walikohamia wakajikuta hawako huru, wakajipanga vizuri kiulinzi, wakapambana kiume kujilinda na kuilinda dini ya Allah. Biamwalihim wa anfusihim, panapohitajika mali wametoa mali zao kwa ajili ya Allah, panapohitajika ushiriki wao wenyewe wameshiriki kikamilifu kwa ajili ya Allah. Hawa a'dhamu darajatan inda Allah, wana daraja kubwa zaidi mbele ya Allah. Wa ulaika humul faizun, na kama kuna watu wanaotegemea mafanikio, wenye kufuzu ni watu wa aina hii. Hawa tu ndo watakaofuzu, watakaokosa sifa hizi hawamo. Hawa waliofuzu hawa, yubashiruhum rabbuhum, anawabashiria mola wao, birahmatin minhu, rehema inayotokana naye, Allah anawarehemu. Waridwanin, la pili anawabashiria radhi zake, Allah yuko radhi nao. Wa jannatin lahum, na la tatu anawabashiria pepo ipo kwa ajili yao. Fiha, kwenye hiyo pepo, naimun muqimun, kuna neema za kudumu. Wakishaingia humo hamna maudhi tena. Khalidina fiha abada, watakaa peponi humo milele. Inna Allaha indahu ajrun adhim. Hapa mlipo mnatenda, lakini huko mnakokwenda mbele ya Allah kuna malipo makubwa kwa hichi ambacho sasa hivi hapa mnatenda. Mkiharibu mnajiharibia wenyewe tu. We haribu sala yako, haribu funga yako, unajihesabu umefunga, lakini umefanya ovyo ovyo. Kuna ukaguzi huko mbele. Allah analipa vizuri kwa waliofanya vizuri. Kazi ikiwa nzuri zaidi, malipo yanakuwa mazuri zaidi. Ukiharibu unalipwa kwa mujibu wa thamani ya kazi yako.
Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.